Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi.
Yop.
HARMONIZE inavyoonekana anapenda sana utamaduni wa nyumbani kwao
Mila na tamaduni za Ntwala.
na nyimbo za kula anazielewa sana. Sasa na mimi napenda sana utamaduni wa nyumbani kwetu.
Sawa?
Penda sana.
Okay.
Wewe mwanangu.
Nimezaliwa nje. I know nothing about African culture, but actually I was born in America, Jamaica, in Indonesia. Kwa hiyo manake one time about African culture, I know nothing about it. So tumezaliwa nje. Kwa hiyo actually naweza kuelezea utamaduni wa Brazil, Denmark, lakini sio Tanzania. Mimi ni Mtanzania pure, msije mkanikamata jamani, sina pa kwenda, nchi yangu ni hii moja. Okay, yeah, of course ni vizuri pia kujua utamaduni wa kwenu. Ndio maana hata kipindi kile watu wanatafuta namba za NIDA, wanasajili NIDA, walikuwa wanauliza maswali, wewe unatokea wapi? Ah, mimi natokea Kigoma. Wale washikaji wanajitahidi sana, wanajua makabila mengi sana. Wanauliza swali, wanaanza kuongea kikabila, haujui. Tuna wasiwasi na wewe. Kweli wewe wapi? Babako ndo nani? Wanaanza kutaja majina. Mbona jina linafanana sana na mtu ya Kongo? Hebu mkaa kwanza pembeni, tutaongea nawe baadaye. Kwa hiyo watu wanateseka sana. Kwa hiyo wengi sana, wengi sana.
Hivi kuna watu walikuwa wananyimwa
Mimi nimeenda sehemu tuko nikiwa natafuta na pambana pambana kutafuta ya, wale washikaji, mbona kuna watu walikuwa wanalia mpaka pale, mimi ni Mtanzania kabisa, babangu alikuwa gasini nini. Babu wanakuambia babu yako, babu yake na baba yako anaitwa nani? Sasa mimi simjui.
babu wa babako.
Anaitwa nani? Alikuwa yani watafuta kwa sababu washikaji hata jina tu kumwambia kwamba mimi naitwa nani? Wasema okay, huyu ni wa sehemu fulani kweli. Jina likija tu la kuchanganya changanya. Sasa yale majina yale ambayo ni ya asili yale. Unakuta sasa wanajua kwamba hii ngoma inasomaga Kongo, hii ngoma inasoma Malawi, hii ngoma kwa unajikuta na unaanza yani na wewe una wasiwasi.
Sasa ukinyimwa unafanyaje?
Walikuwa wanarudishwa, manake upati namba ya NIDA, upati nani kitambulisho kile cha utaifa, na watu walikuwa wanalia.
Na ndio kipindi cha sasa simu mara zinataka ku
Nchi imesala, nchi imechechemaa bila namba, bila kuwa na kitambulisho cha taifa, bana wasema mara nini kinafungiwa, mara
Kuna kipindi walisema mpaka kulikuwa na story kwamba sasa hivi hata kusafiri kwenda mikoani
itakuwa hadi una kitambulisho.
unafika sehemu unakaguliwa.
Ilikuwa Dodoma hiyo sasa. Tena yule alikuwa RPC pale Dodoma, si bado yupo mpaka sasa hivi. Yaani ulikuwa ukifika pale kama si umelala si lodge umefanya nini, wanakuja.
Ilikuwa ni ukweli.
Yeah, ilikuwa Dodoma ilikuwa ni serious kabisa. Alitangaza akasema kwamba hakuna kuingia kwenye mkoa wangu kama huna namba, kwa sababu sisi tumeshatoa. Na akasema kwamba sisi tumeshatoa mkoa mzima tumeshagawa. Una watu wa Dar es Salaam wameshapata, Morogoro wameshapata. Kwa hiyo wewe mgeni unayekuja humu kwangu kama hauna hicho kitambulisho, kwa maana yake unakuwa na wasiwasi.
Kwa unakuwa na namba
Bora uwe na namba, mimi bana namba sijapata kitambulisho nini, wanaangalia kweli hapa.
wanaingizwa na search ya kweli kweli ni sawa.
Kwa hiyo ilikuwa mambo yalikuwa yamesha moto sana. Kwa hiyo kujua utamaduni pia ni vizuri. Unaweza kuambiwa imba nyimbo ya kikwenu, halafu haujui. Sasa nini wimbo sije. Sema weka ndani kwanza miezi mitatu apumzike.
Hujui hata kabila lako.
Kwa hiyo inakuwa ni kazi sana.
Kuna wale maslay queen wale, mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Si nimezaliwa da. Da. Da kuna. Da ni Wazaramo tu. Alafu da gani weka ndani miezi mingi. Nimezaliwa da. Umezaliwa wapi? Da. Da gani? Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Mjue makabila yenu. Si unaogopa kuongea kwa si mimi kwa sababu unashindwa kusema.
So wakina Illinois ubisho maslay queen, lakini wanavaga wanaenda Kimasai, wanaenda Masaini kule wanachoma nyama, wanafanyaje?
Wanaenda kwao. Wanaenda rudi kwao. Watu wanapakana kwao. Wewe umetokea wapi? Mimi ni hapa hapa da. Alafu unakuta anaishi hata ndani kabisa huko, yani mikoa tu ile mingine Katavi ndani kule pembeni Songea wapi, lakini akishafika da anang'ang'ania yeye ni wa da. Unamwambia basi ongea Kizaramo.
Amezaliwa.
Mimi ni wa da, hata sijui Kiswahili vizuri, Kizaramo sikijui. Kwa hiyo HARMONIZE yuko vizuri sana kijana.
Anasikiliza nyimbo za kwao.
Sawa?
Tuangalie hapo video ambayo HARMONIZE ameweza kuposti akiwa anasikiliza ngoma za kwao.
Zé Duarite Litenge. Senhor Samuel.
Shotongo
Idimasha Tongolanga.
Buchale, Bodyguard Sadani Madiba.
Kuchamba kwambya kabinu jing'ole udive makutuji.
Woo!
Jimu jive imbanga
Baimba
na bali bao.
chonde
Lanukoma
kusikitika chutenda bila chama.
Toveni banjinyakala jimu jao kwa chichonde chonde
Ai ching eh chingome eh chingome eh
vene kuchi midimu ya muhaya
kama
alume mande
chanyamo
kwa pai
ringo chanelo
Daudi wa Maulana chonde ngenge chakutambila visikula kuyaluka
na Bible
tuvene kutuno
doka doka
vijana basaka mwendo viti chinduli kuchitengeja vitendo vyanya ngoja kwa chichonde baikala
kutulambila
bona kachivihu somo yani aloka kumanga kwa chi dikidiki yayo
anji bana kuluma anji bana kudanga
Mzee Duarite Litenge,
bakunewala mukabona
bana kuluma anji bana kudanga
Signor Samuel.
bakunangade mukabona munabanga
anji bana kudanga
Shotongolanga Buchale, Bodyguard Sadani Madiba.
Idimasha Tongolanga.
kuchamba kwambya kabinu jing'ole udive makutuji
Woo!
jimu jive imbanga
Baimba
na bali bao
chonde
lanukoma
kusikitika chutenda bila chama.
toveni banjinyakala jimu jao kwa chichonde chonde
Ai ching eh chingome eh chingome eh
vene kuchi midimu ya muhaya
kama
alume mande
chanyamo
kwa pai
ringo chanelo
Daudi wa Maulana chonde ngenge chakutambila visikula kuyaluka
na Bible
tuvene kutuno
doka doka
vijana basaka mwendo viti chinduli kuchitengeja vitendo vyanya ngoja kwa chichonde baikala
kutulambila
bona kachivihu somo yani aloka kumanga kwa chi dikidiki yayo
anji bana kuluma anji bana kudanga
Mzee Duarite Litenge,
bakunewala mukabona
bana kuluma anji bana kudanga
Signor Samuel.
bakunangade mukabona munabanga
anji bana kudanga
Shotongolanga Buchale, Bodyguard Sadani Madiba.
Idimasha Tongolanga.
kuchamba kwambya